Dau hapa hii nyingine hapa hii ya milioni 35. Haya mazingira yake ya nje kama anavyoonekana wadau wangu. Wafundi vipi? Mazingira ya nje wadau kama anavyoonekana hapa hii. Bei milioni 35. Mazungumzo yapo kidogo, nyumba imenyooka kabisa wadau. Nyumba iko safi kabisa, nyumba iko poa. Ina vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room, ina jiko ndani na choo cha public, chumba kimoja masters. Hii hapa wadau, nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Nyumba mpya kabisa, nyumba ni kali, nyumba ina sehemu ya kupaki gari. Nyumba hii hapa mdau wangu sio ya kuacha. Haya ni mazingira ya nje, nitaingia ndani nikakuonesheni mazingira. Maana hamkawii kuchamba wateja zangu na kusema dalali huyu tapeli anapita njia tu, mbona mazingira ndani hatuonesha, anatuonesha nje tu. Sasa leo ninaingia ndani wateja zangu, ninaboresha zaidi matangazo yangu. Nyumba hii hapa ipo vizuri mdau, sio nyumba ya kukosa, sio nyumba ya kuiacha. Twende nikupeleke ndani moja kwa moja ukapate kuona mdau wangu. Naingia ndani hapa mdau. Hapa ni jikoni kama panavyoonekana. Hapa ni jikoni. Jiko letu ndio hapa kama inavyoonekana. Dogo. Hapa ni sitting room. Kutoka sitting room unakuja hapa ni sitting room. Sitting room ni hapa. Sitting room mdau wangu kama inavyoonekana, mazingira yetu haya safi tu. Hapa ni dining. Dining hapa chakula kinatoka jikoni pale kinakuja dining hapa. Hichi hapa ni chumba chetu cha kwanza kama kinavyoonekana. Hichi ni choo chetu cha public kama kinavyoonekana. Hichi hapa ni chumba chetu kingine kama kinavyoonekana. Ina vyumba vitatu nyumba. Hii hapa ni master. Hii hapa ni masters kama inavyoonekana mdau wangu. Bado ujenzi unaendelea. Ujenzi unaendelea kufanyika mdau wangu. Hii sio nyumba ya kuacha. Ipo jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Hapa ni jikoni mdau wangu kama inavyoonekana, mazingira yako poa kabisa, mazingira yako vizuri mdau wangu. Nashukuru, asante. Asante na mdau wangu. Mazingira safi kabisa, mazingira pendwa. Tutoke tukamalizie mazingira nje. Hapa ni jikoni mdau wangu. Nashukuru, asante kwa kunielewa, asante kwa kunifuatilia.